Habari za leo mwana SnS popote pale ulipo. Leo ni Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 10 na kukaribisha nikuletee kile ambacho kinaendelea katika mgogoro kati ya Israel na Palestina. Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa ajili ya mazungumzo kwenye hoteli ya Kempinski huko Tel Aviv. Biden amewasili nchini humo Jumatano hii. Kwenye mazungumzo hayo, Biden amegusia shambulio la Jumanne hii kwenye hospitali ya Al-Ahli ya jijini Gaza na kueleza kuwa linaonekana kuwa limefanywa na upande wa pili na sio Israel. Pointi ni kwamba nimesikitishwa na kushtushwa sana na mlipuko kwenye hospitali ya Gaza jana, na kwa jinsi nilivyoona inaonekana kuwa limefanywa na timu ile nyingine, sio wewe, Biden amemwambia Netanyahu. Lakini kuna watu wengi sana huko hawana uhakika. Tuna mengi ya kuepukana nayo. Mamlaka za Gaza zinadai kuwa ni Israel ndio imehusika kwenye mlipuko huo, huku jeshi la ulinzi la Israel likikanusha na kulitupia lawama kundi la Islamic Jihad. Kundi hilo nalo limekanusha kuhusika. Biden pia amelaani shambulio lililofanywa na Hamas huko Israel Oktoba 7 na kusababisha vifo vya takriban watu 1400 na kudai kuwa kundi hilo limefanya unyama. Kwa upande wake, Netanyahu amemshukuru Rais Biden kwa msaada wake, huku akiitaka dunia iungane ili kulishinda kundi la Hamas. Tutalishinda Hamas na kuondoa tishio hili baya toka kwenye maisha yetu, amesema. Amemuita Biden rafiki wa kweli na kumsifu kwa uamuzi wake wa kuitembelea Israel wakati huu wa vita. Kutokuwepo kwa uharibifu wa majengo kwenye hospitali ya Al-Ahli ya jijini Gaza ni ushahidi kuwa shambulio la ndege za kijeshi za Israel halikusababisha mlipuko ulioua zaidi ya watu 500 Jumanne, kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF. Picha za baada ya mlipuko huo zinaonyesha kuwa hakuna shimo wala uharibifu wa majengo ya jirani. Msemaji wa IDF Daniel Hagari amesema Jumatano hii kwenye mkutano na waandishi wa habari. Hakuna mashimo hapa, kuta zote zimesimama. Hii inaonyesha kuwa sio bomu la angani lililopiga sehemu ya kuegesha magari la hospitali, amesema Hagari. Uchambuzi wa video za angani unathibitisha kuwa hospitali yenyewe haikupigwa. Sehemu pekee iliyoharibiwa ni nje ya hospitali kwenye eneo la kuegesha magari ambako tunaona dalili ya kuungua, amesisitiza. Hagari amesema uchunguzi wa IDF umethibitisha kuwa rocket zilifyatuliwa karibu na hospitali. Amesema takriban rocket 10 zilifyatuliwa na Islamic Jihad toka kwenye makaburi ya jirani na kwamba ni muda huo huo wa saa 12 na dakika 59 jioni ndipo kulikuwepo na ripoti za mlipuko kwenye hospitali ya Gaza. Hata hivyo, Islamic Jihad imekanusha kuwa rocket iliyofeli ndio imesababisha mlipuko huo. Pia Hagari amesema IDF imenasa mazungumzo kati ya wale wanaowaita magaidi wawili wakijadiliana kuhusu kufeli kwa rocket hiyo, ambapo pia wameitaja hospitali. IDF imetoa mazungumzo ya sauti kati ya makamanda wawili wa Hamas wakizungumzia kufyatuliwa kwa roketi tokea kwenye makaburi karibu na hospitali hiyo. Hagari amesema ni kawaida kwa roketi zinazopigwa kwenda Israel kuanguka njiani na kusababisha vifo. Tumehesabu karibu roketi 450 zilizoanguka njiani huko Gaza wakati huu wa vita, ameongeza. IDF imesema inaonesha ushahidi huo kwa wengine ikiwemo Marekani kuthibitisha kuwa haijahusika kwenye mlipuko huo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametaka kuwepo uchunguzi wa kina kuhusiana na mlipuko huo. Nimesikitishwa na picha za mlipuko wa hospitali ya Gaza. Raia wasiokuwa na hatia wamejeruhiwa na kuuawa. Fikra zetu zipo na familia za wahanga, Scholz ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Kansela huyo anatarajia kwenda Misri atakapokutana na rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi Jumatano, baada ya kukutana na rais wa Israel Isaac Herzog na waziri mkuu Benjamin Netanyahu Jumanne hii. Na dayosisi ya Episkopo mjini Jerusalem imelaani vikali kulipuliwa kwa hospitali hiyo. Dayosisi hiyo inasimamia bodi na uongozi wa hospitali ya Al-Ahli ambayo hufadhiliwa na kanisa la Anglikana kupitia misaada ya kimataifa. Imesema itafanya mfungo wa dunia nzima na maombi ili kumalizika kwa mgogoro huo uliozalisha shambulio la kikatili kwenye hospitali hiyo. Dayosisi hiyo pia imetangaza siku moja ya maombolezo katika makanisa yake na taasisi zake zote. Asante kwa kunitegea sikio katika wakati huu nikikuletea ripoti kutoka huko Israel pamoja na Palestina. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwaheri.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.